Kuokoka, baada ya kutubu, chochote unakijua, chochote unachokijua ambacho akiambatana na Mungu, I must allow it to die. You must allow it to die. Lile jambo mbaya ambaye liko ndani yako na wewe hutaki kulitenda, hutaki kutenda mabaya, lakini umetenda mabaya. Ile roho iko ndani yako inatamani kutenda wema, lakini nguvu ya kutenda wema hakuna. Paulo amefika akasema, ole wangu na maskini mimi, nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Mwili ambao hautaki kuomba vilivyo, mwili ambao hautaki kumtolea Mungu vilivyo, mwili ambao hautaki kumsifu Mungu vilivyo, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Paulo anasema namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo, maana kwa akili zangu namtumikia Mungu. Ukitumikia Mungu kwa akili zako, dhambi inakaa ndani ya damu, dhambi inakaa ndani ya mishipa. Sheria ya Mungu ni utu wa ndani, na tunapojua vile Mungu anavyoshughulika na maisha yetu, the moment unajua yale mawazo Mungu anakuwazia ni mema, you can always kukamata Mungu kwa neno lake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua hata mimi mara nyingi huwa nataka kufanya kitu fulani, lakini kwa kinywa nataka kutenda kilicho kizuri, lakini kienda nikisema hivyo, macho yangu inaona ulisema unataka kutenda jema, lakini mbona mbaya lipo? Umewahi kujua ni kwa nini hata Mkristo, mtu ambaye ameokoka 1950 na anamjua Mungu, anatembea na Mungu, anakosewa kidogo, alafu nasikia anasema utajua ujui, na kuanzia leo utajua ujui. Baba mmoja ameokoka, ni kiongozi mkuu wa kanisa, amekosewa na mtoto. Tukiwa pale, hata ajali kama mimi ni Pastor Musyoka, ajali watu tulikuwa na watumishi wa Mungu, anauliza kijana wake, hujafanya vile nimekwambia fanya. Mwanangu leo mbona utajua kwa kumbwa ni nje? Lugha hii si ati anataka kusema hivyo, lakini maneno yapo ambayo ilisalia na akazidi kuyakumbatia baada ya kuokoka. Utajua ujui. Leo utajua kwa umbwa ni nje na ameokoka. Paulo anasema ninataka kutenda jambo lilo njema, lakini sipati lile njema. Ninataka kukaa na watu vizuri, lakini naona kuna roho wa dharau. Ninataka kufanya mambo mazuri, lakini siyapati. Ninataka kumtolea Mungu, lakini simtolei vilivyo. Ole wangu na maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Dawa ni kumshukuru Yesu Kristo aliye na uwezo wa kutusaidia. In this new life you must meet new oppositions. Katika safari hii baada ya kuokoka, upinzani ni mkali kuliko chama ya UDA na chama ya ODM. Baada ya kuokoka upinzani ni mwingi. Baada ya kusema nimeokoka, upinzani umekuwa ni mwingi. In this new life you must meet many oppositions from every corner of your life, even from the world. First, your flesh, mwili wako will oppose you. Maana wakati mwingine unataka kuomba. Hata Yesu alikuwa ndani ya mwili huu. Na Yesu alipokuwa ndani ya mwili huu, Yesu anataka kuomba sana. Roho inataka kuomba sana. Lakini Yesu ni Mungu, Emanueli, Mungu pamoja nasi. Lakini alijua mwili huu pasipo kuwa na msaada wake. Yesu akasema kwa kinywa chake. Yaani Yesu ni Mungu na Mungu akisema, roho inataka, roho inataka, lakini mwili ni dhaifu. Hebu fikiria, huyu ni Mungu. Yesu yuko hapa duniani na ameingia ndani ya mwili wa mauti. Anataka kuomba, anataka msaada kwa wanafunzi wake. Jamani, twende kwa mlima tukaombe, maana naona maisha yangu yako hatarini, ninaona mambo yangu si mazuri, twende kwa mlima tuombe. Wakienda hapo, hata lisali moja hawezi kuomba. Si ati wanafunzi wa Yesu hawakutaka kuomba, walitaka kuomba, lakini kwa sababu Yesu alijiweka katika hali ya kujua mwili huu na dunia hii kuna shida, kuna dhiki na kuna mashaka. Mungu mwenyewe aliyetutumia mwana Yesu Kristo kuja kutuokoa akasema roho iradhi, lakini mwili ni mdhaifu. Kama Mungu mwenyewe alikutana changamoto ndani ya mwili huu, Yesu ndipo aliposema kwa wanafunzi, mahali imefika, it is expedient for me to go. Maana nikienda atakuja msaada. Tuko na msaada ambaye ni Roho Mtakatifu, anakusaidia Ya kunyenyekea, tunataka kunyenyekea, lakini mwili una kasheshe yake na kasumba yake. Unataka kunyenyekea, lakini nguvu ya kunyenyekea hakuna. Unataka kumtii Mungu, lakini hauwezi kumtii. Na by the way, umekuja kujua power to change any situation, power to change your character, power to change your behavior, it is in the platform of obedience. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani ukitaka kubadilika, nikitaka kubadilika, ukitaka uwe unaomba vile Mungu anavyopenda, yaani the power to change you is always in the platform of obedience. Jina la Bwana libarikiwe sana. Paulo anasema ninataka kutenda lilo njema, lakini naona lile mbaya liko. Ninataka kupenda mtu fulani, lakini naona elements za chuki ziko ndani yangu. Ninataka kumtolea Mungu, lakini naona moyo wangu kuna elements za ugumu. Ninataka kufanyia Mungu wema, lakini naona vikwazo na vizuizi. Paulo anasema ole wangu na maskini mimi, maana lile nzuri ninalolipenda silitendi, na lile mbaya ninalochukia ndilo ninalotenda. Huyu ni mtu ambaye ametoka nje na kujieleza, maana anajua si Paulo anatuwekea maandiko haya tujue hata wakati mwingine unataka kuomba, unataka ikiwezekana kwa mwezi uwe unaweza funga siku moja ama siku mbili kao, lakini hauwezi na siwezi na hatuwezi. Tunaanza kufunga siku ya kwanza, kuja siku ya pili, hayo utaisha. Tunataka kufanya mambo mazuri mazuri mazuri, lakini ile nguvu ya kutenda hayo mazuri hamna. Paulo anasema ole wangu na maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Maana kutaka kutenda mema ninataka sana na mdomo, kutaka kufanya iliyo mazuri ninataka, lakini kuna sheria ingine inapigana vita na ile sheria ya Mungu iko ndani yangu, na nakuta kwamba lile mbaya ninalochukia hilo ndilo ninalotenda, na lile nzuri ninalotaka kutenda hilo silitendi. Na hiyo tabia iko katika Yesu alipokuwa akituma wanafunzi wake, mmoja amwambia nenda ufanye ABCD, anasema nitaenda, lakini hakwenda. Wewe nenda ufanye, anasema mimi siendi. Lakini huyu anasema nitakwenda, aendi. Na anaposema siendi ndio anakwenda. Mahesabu ya Mungu wakati mwingine inatuchanganya, na ni lazima mahesabu yale biblical mathematics, ni lazima uwe you can balance the equation of this Bible. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana kutenda wema ninataka, lakini ile nguvu ya kutenda wema hamna. Unataka kusaidia watu, lakini nguvu ya kuwasaidia hamna. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kanisa lingine si la mtani kwa sababu ya security purpose. Au wengine akaniambia, Pastor Musyoka, ningependa nijue kanisa lenu liko wapi? Kwa sababu unajua pale kanisani kwetu, sasa ile kanisa ni kanisa la viwango. Wewe unaangalia huyu ni mtu ambaye can afford 1 million, watu wa milioni wakae hapa, watu wa laki wakae hapa. Sasa mia hatutaki. Akasema katika kanisa lao, yani wanaenda mpaka wanakaa kwamba wanashindana vitu fulani. Na akaniambia, Pastor Musyoka, I am not comfortable in my church. Nikamwambia wewe kaa hapo. Na sikwambii tuko wapi, wewe una namba yangu ya simu, siku unataka kunipata utanipata. Wewe kaa mahala hapo na uwe kielelezo. Mungu akutumie uone kama unaweza chukua hivi viwango na ukavileta pamoja at one level. Watu wanaishi katika viwango. Watu wanataka kuwa equal, lakini they cannot become equal. Watumishi wa Mungu, the Bible is very clear. The moment I got saved, the moment you got saved, it is at Calvary where I started my journey. Ni pale Calvary tu, hapo ndipo ulianza. Ni pale Calvary ndipo nilianza. Na ni lazima kwa msaada wa Roho Mtakatifu anisaidie kila kitu chote ambacho kinastahili kufa kife. Maana hatuwezi kuwa hai ndani ya Yesu na tena tuko hai ndani ya dhambi tukiwa ndani ya Yesu. One of the two must die. Tulikuwa hai tulipokuwa chini ya sheria ya dhambi. We were so much life. Lakini sasa hatuwezi kuwa hai ndani ya dhambi tena tuko hai ndani ya Yesu. It is impossible. Haiwezekani.
Paulo anasema mimi kutaka kutenda njema ninataka, na si Paulo peke yake, hata wewe na mimi tunataka kutenda jambo njema, lakini Paulo anasema ninaanza na wema, lakini ubaya ndio unaonekana, una overwhelm. Sasa Paulo ni kwamba tufikie ole wetu na maskini atakayetusaidia na mwili huu wa magumu. Nilisema katika maisha haya ambayo Yesu alitupatia, yaani vipingamizi na vikwazo, balaa na mikosi, utakutana nayo, tutakutana nayo. Lakini tunajua kitu kimoja ni hiki: Mungu wetu hashtuliwi na kile kitu kinachoendelea katika ulimwengu huu. Mungu anajua yeye ni mshindi, yeye anaweza mambo yote. Ulimwengu unaponiinukia, ulimwengu unapokuinukia, tuna mshindi aliyeshinda pale msalabani. Haleluya. Na unajua mwili wako na mwili wangu ndiye adui wa kwanza, ndiye pingamizi wa kwanza, ndiye mpinzani wa kwanza atakayesababisha uwe auchukui hatua wala ausongi. Mwili wako na mwili wangu utainuka kinyume chako, utainuka kinyume chako, but don't give up for the word of faith. Uwe na imani, because victory must be seen. Then ushindi si mjadala, ushindi ni lazima uonekane, na ni lazima uibuke mshindi, na ni lazima niibuke mshindi. Hebu tusome Mathayo, naelekea kumalizia kitabu cha Mathayo, Matthew 27, Matthew 27, tusome hapo Mathayo 27. Dunia hii ina mashaka mengi na ina matatizo mengi, lakini baada ya kuokoka, baada ya kutubu, ni lazima ujue kwamba vipingamizi, vikwazo, matatizo na balaa ni nyingi, lakini inapata ukapate kushinda. Duniani utadharauliwa, duniani utakwazwa, duniani mambo mengi itazungumzwa, na duniani vitu kwa kila namna vitazungumzwa. Hebu sikiliza mstari huu wa 39. Unasema hivi, unasema hivi 39, mstari huu wasema hivi: nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa vichwa vyao wakisema, ewe mwenye kuvuna, wewe mwenye kujivuna hekalu, ewe mwenye kuvunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiokoe nafsi yako ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka, shuka msalabani. Haya maneno kwa mtu anayeelewa, haya si maneno mazuri, ni vikwazo vile Yesu alikutana nao. Kwa hiyo baada ya kuokoka, utapita na utarushiwa mambo, watu watakulaani na watu watakufanyia mambo mengi, lakini sasa usichuke, maana mambo hayo alifanyiwa Mwokozi wako. Alishinda ama hakushinda? Baada ya kuambiwa, ewe mwenye kuvunja hekalu siku tatu, shuka msalabani, jiokoe. Haya hayakuwa ni maneno mazuri, na ndivyo shetani anatumia maneno haya. Baada ya kuokoka unataka kumtii Mungu, lakini unakuta kwamba mambo mengine unakaidi. Unakuta kwamba unataka kumtolea Mungu, lakini haumtolei vile ilivyo. Unataka kuwapenda majirani, lakini unaangalia vile wamekufanya, hauwezi ukawapenda. Unataka kufanya mambo mazuri, lakini hayo mambo mazuri hauyafanyi. Yesu akiwa ni Mungu, pale msalabani walipopita ni kumshtumu, kutingiza vichwa vyao. Ewe uliyesema kwamba hekalu utaivunja na kuijenga siku tatu, unafanya nini msalabani? Jiokoe. Hayo haikuwa ni maneno mazuri, na ndivyo ilivyo kwangu na kwako. Wewe umeokoka, yaani nasema unataka kufunga na unaanza kufunga, kufunga kunakatikia njiani. Tunataka kufanyia Mungu mambo mema na mambo mazuri. Shida ni kusikiliza ulimwengu unasema nini. Kama Yesu angekuwa na hasira za karibu kama vile watu wanakuwa na hasira, Yesu Biblia inasema alikuwa na uwezo wa kuitisha moto wa kutoka mbinguni na kutafuna wale, lakini hiyo sehemu, kwa Sababu ilipewa Elija, ikiwa Elija aliweza kuweka moto na ukashuka, na ni mwanadamu aliye na mwili kama huu. Yesu akiwa pale msalabani anambia, wewe uliyesema utavunja hekalu hii na kuijenga na siku tatu, shuka jiokoe pale msalabani. Hayo hayakuwa ni maneno matamu, yalikuwa ni maneno ya kuchoma. Kama vile wewe unapita wakati mwingine mtu anakufanyia mambo, anakufanyia madharau, anakufanyia shida, na unasikia ni kama umeumia moyo sana. Sasa ile hali ya kusikia kuumia moyo ndio unatakiwa ukadili na nikadili na ukisikia mama zito ya kushusha, hebu kaa kama mwana Mungu, maana alikuwa na mtera na Mungu wangu. Hapo utashuka utakufa, lakini mimi mtera wetu ni kwamba nitakufufua. Shida ya Mungu ni kama kwamba angemfufua Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika maisha haya ya wokovu, nataka tukumbushane kwamba kuna vikwazo na vipingamizi vingi. Maandiko haya tumesoma, after you are saved, the world will also revile you, will abuse you, will hate you and say all manner of evil. Na huwezi kuniambia hapa katika congregation, hata kama ulikuwa dogo namna, huwezi kuniambia tangu uokoke hakuna siku umekutana na mtu akakufilea, hakuna siku ambayo umewahi kukutana na mtu akakurushia neno mbaya. Vile ulivyosikia, vile ulivyorushiwa hiyo neno mbaya na umeokoka, hiyo hali ndio unataka uishughulikie. Hali hiyo ndio nataka niishughulikie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Excuse me. Baada ya kuokoka, ulimwengu haukutambui, maana ulimwengu haukutambua Yesu Mwokozi wako. Ulimwengu ulimtukana Yesu na ulimwengu utakutukana. Ulimwengu ulimdharau Yesu na ulimwengu utakudharau. Unapojua it is at Calvary where you started your journey, where we started our journey, where we started our journey. Ile kitu ambacho makinika ni mahali ambapo tunaenda. Maana hiyo njia ukifanya mistake uangalie kando utaanguka. Maana hii njia Biblia inasema it's a narrow way. It is a narrow way. Na lazima tumakinike tunapotembea, tunapoamsha miguu yetu na kukanyanga ndani ya hiyo usi wa kibao. Na tunatembea. Maana ukimake mistake uangalie usi huo unapitia juu ya kamba, kama hautaangalia kubalance hiyo kamba itakuwa ni ngumu. Yesu akamwambia, ewe uliyesema utaivunja hekalu na kuijenga siku tatu, shuka msalabani. Kuna vitu vingi watu wanapata ndani ya wokovu huu. Lakini Yesu alisema kuna umuhimu wa kila mtu baada ya kuokoka, Roho wa Bwana anakaa ndani yake, na Mungu ni wa ajabu. Akiona unaanza kukua na unatembea, anakuja anakujaza na Roho wake. Akiona bado unaweza kukua mtu wa msaada, anakuchukua tena anakubatiza na Roho Mtakatifu, na wewe unakuwa vikwazo vyote vikija vinakugonga vinaanguka. Yesu asifiwe sana. Ulimwengu utasema kila neno mbaya, all manner of evil will be spoken unto your life. Same was spoken to our Lord Jesus Christ, but for a period. Haya mambo Yesu ilimpitia, ilikuwa ni kipindi, haikuwa ni kipindi kirefu, ni kipindi kifupi. So whatever we are going through, ili tuseme hapa ni mbinguni, it is for a period. And soon and very soon we will be in heaven, mahali ambaye hakuna dirisha yoyote utakayoona hii ni dharau, hakuna hii utakaweza kuona hii ni tabia ya umbwa, hakuna hii utakaweza kuona hii ni tabia ya nguruwe. Maana Biblia inasema hapo tunapoingia pale hatutahitaji nuru, maana utakuwa ni nuru, mimi ni nuru na Yesu. Lakini uko nje ile vitu vinasumbua katika Ufunuo, Yesu aliyejifunua kwa Yohana nje, kama ni umbwa, umbwa tunajua kwao ni nje, tunajua tabia mbaya ni nje. So the moment you are born again, the moment we know we are in this business of salvation, we must allow ourselves to die from everything that we know this is not in line with God's word. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Watumishi wa Mungu, kama ni mmeokoka, tumeokoka. Lakini tukiwa ndani ya ulimwengu, Biblia inasema hatujajulikana tuko namna gani. Haujajulikana uko namna gani. Lakini that time kila mtu akasema, ala, kumbe huyu mama Brian tulikuwa tunacheza naye, kumbe huyu tulikuwa tunamtazama katika mambo ya dunia, kumbe yeye ameingia hapa, ameingia pale. Kumbe hawa watu walikuwa mahala hapa, hata wanajiita Helmet Church. Kumbe hawa watu walikuwa ni watu namna hii. Saa hii hatujajulikana ni watu wa aina gani.
Saa hii haujajulikana wewe ni mtu wa aina gani. Lakini that day vile watakapomuona Yesu nasema huyu ndiye tulimkataa. Ndivyo itakapokuwa siku hiyo, watu wataona wazi wazi. Katika ulimwengu huu kama Yesu alidharauliwa, madharau yapo. Kama katika ulimwengu huu kuna fitina, fitina tutakutana nayo. Kama kuna shida tutakutana nayo. Lakini tumshukuru Yesu kwa kusema ulimwenguni mna dhiki, ulimwenguni mna taabu, lakini jipeni moyo, maana nimeushinda ulimwengu, nanyi mtaushinda ulimwengu. Na tayari mmekwisha kuushinda. Kivipi? Hiyo imani uliyo nayo ndiye ushindi ambaye Mungu anautaka. Jina la Bwana na libarikiwe. Same thing was said to our Lord Jesus Christ, but it was for a period. You must pass through the same life, but keep the cross of the Lord high, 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 and higher. Don't drop it down, lest you become a partaker of all evil. The moment unateremsha msalaba, unakuwa recruited katika mambo ya uovu. Ndio unaona hata watu wengine, mtu ameokoka lakini anaweza kusema mambo maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalize na Philippians. Hiyo ndio andiko letu la mwisho, alafu tukomee hapo. Philippians chapter 3, wa Filipi mlango wa 3. Hilo ndilo andiko letu la mwisho, na tuamini Mungu kwamba tumeokoka, na baada ya kuokoka mambo ni mengi yale nakutana nayo, lakini kinywa chako na kinywa changu kinapokiri ushindi wa Kristo, matusi matani inapokuja, watu wanapofyelea wokovu wako, kumbuka Yesu yale aliambiwa, wewe ulisema unaweza bomoa hekalu na ukaijenga, na hata wewe utakuta mtu, mbona unajifanya hapa umeokoka? Yaani wakati mtu anaposikia ukiwa ndani ya mwili wa mtu, mbona wewe unajifanya umeokoka? Unajifanya tumeona wokovu wewe. Unajifanya wewe ni nani? Yaani ule utu wa ndani, the old Adamic nature, ile tabia unasikia ni kama unataka kuchemka, ni kama unataka kureact. Hiyo ndiyo mimi na wewe tunataka tushughulikie, ili iwe hata jambo likipitia ndani ya masikio yako, you can condemn yourself. Hiyo ndio ile kitu Mungu anatafuta katika maisha ya kila mmoja. Wafilipi mlango wa 3, soma mstari wa 12, na hapo ndiye tutakapomalizia. 12 nasema hivi: si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, mbali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
Si kwamba tumefika. Ukweli wa mambo tumeokoka, tuko Voi, mimi nakaa Mabomani, Rev na Bishop anakaa Mabomani ya juu, Mama Brown anakaa sehemu za Marekani, Mama Mtiso anakaa huko. Si kwamba tumekwisha kufika mbali. Kila Jumapili hii ni njia ya kukaza mwendo tufikie hicho tulichoitiwa, mwito huo mkuu ulioitwa kutoka katika dhambi na kuingia ndani ya wokovu, tulipoitwa kutoka katika giza na kuingia katika nuru ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na hatuhesabu jambo lolote kuwa ni la faida, ila ni kutenda jambo moja. Kilichobadilisha mimi niache kutenda yale mambo nilikuwa natenda, kilichobadilisha uepukane na zile tabia, ndicho kinachokusababisha kukaza mwendo ili ufikirie hilo jambo ambalo umeitiwa kwalo, na si kwa mwingine, lakini ndani ya Kristo Yesu. Ndani ya wokovu huu maisha ni mapefu, maisha ni magumu, kuna hatari, kuna shida, kuna mambo mengi. Na ndipo tunamsikia mwimbaji mmoja, si njia rahisi ya kwenda mbinguni, njiani kuna miba mingi, tukiwa na Yesu huongoza safari, hulainisha njia zetu. Safari hii ni ngumu nikiwa peke yako, ukiwa peke yako, tukiwa na Yesu. Yaani mwimbaji anasema majaribu na shida vipo, lakini tukiwa na Yesu mambo huwa laini. Mara mwimbaji wa wimbo akasema, mara roho uchoka na uchoka na kuzimia.
Lakini tukiwa na Yesu tutafika na kukaa naye milele na milele. Watumishi wa Mungu, Mungu aendelee kutusaidia kupitia kwa Roho wake Mtakatifu. Kama umepungukiwa na maombi, Roho Mtakatifu aliye na uwezo kukuombea kwa kuugua kusikotamkwa. Roho Mtakatifu ni jembe la Mungu, aendelee kuuvalilia wokovu wako, aendelee kuvalilia wokovu wangu na aendelee kutuongoza. Maana Biblia inasema huyu Roho wa kweli atakapokuja, huyo ndiye kiongozi wako. Usiangalie kando, nisiangalie kando na Reverend ananiongoza. Kama Reverend ananiongoza na mimi naangalia hivi, nitasababisha hatua zake zipungue. Njia zangu zikiwa zinampendeza Mungu, zikiwa zinampendeza Mungu, Yesu anasema inabidi ninione, ndipo nimlete msaidizi Roho Mtakatifu atakayewaombea, kuwaongoza wanadamu na mwili huu is subject to forget. Atatukumbusha kile tulichoambiwa tunastahili kufanya, atakileta katika ufahamu. Huyu Roho anajua kila kitu, maana anatuelewa na anaelewa zaidi mahali ambayo tunaenda, anaelewa mahali ambayo anatupeleka, na kile ambacho anaambiwa na Mungu atende ndicho anachotenda. Maana mara nyingi tunaomba lakini hatujui, lakini Roho Bwana akiomba ndani yako ataomba vile anavyopenda. Maana Roho Mungu alipopenya mahali walipokusanyika watumishi na wanafunzi wa kwanza, alimpa kila mmoja kutamka anavyopenda. Maana alimkalia kila mmoja kama vile unakalia hicho kiti, ndivyo kila mmoja alikaliwa na Roho Mtakatifu na akanena vile Roho alivyopenda. Paulo anasema ole wangu na maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili wa mauti? Na kwa kweli mwili huu ni wa mauti, mwili huu ni wa mauti, na mwili huu ni mbaya, lakini mwili huu ni mzuri ukibondwa bondwa na ufinywe na ukae katika hali ya Mungu. Tunahitaji kuifia dhambi, na lolote lile unalojua ni mbaya, jambo hilo be dead. I must be dead in the things that are not in line with God. I must die. Our bodies must be killed. Paulo anasema mwili wangu ninautesa kuutesa na kuuleta chini ya utiifu wa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kanisa hili linaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda mbali. Na neno la Mungu hatutaliweka maji wala hatutaliweka sukari. Neno la Mungu ni hivyo hivyo vilivyo. Mungu akitaka wakati mwingine anatupatia neno lake ina sound kama blue band, tuko tayari. Akileta neno lake kama mifupa, tutang'ang'ana. Yule mtu ambaye ana shida na meno kama mimi, yeye anang'ana mfupa, jino liking'oka, wewe usijali. Neno la Mungu tulihubiri vile lilivyo na tulitende vile lilivyo. It is at Calvary where we started our journey. Now we must walk from that angle, knowing mbinguni tutatuliwa mizigo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You are called of God in this dear salvation. Umeitwa na Mungu na tumeitwa na Mungu.